Serikali yetu inazo sheria. Sheria za nchi zinasema wewe ukifanyiwa kitu kibaya ambacho kiko kinyume na sheria, kwa mfano mwenzetu alivyogongwa, wajibu wako ni kutoa taarifa kwenye vyombo ambavyo vimewekwa na serikali kwa ajili ya kusimamia sheria, ambacho kwa tukio lile ilikuwa ni polisi. Lakini tukaona kama polisi wanachelewa, na sisi tuanze kusaidiana na polisi bila kujua wajibu wetu sisi ni nini. Yalitokea madhara makubwa, nimepewa taarifa, yalipigwa magari yasiyohusika pale, lakini ikalazimika serikali sasa nayo kwa sababu ya wingi wa watu, wingi wa wanafunzi, wingi wa watu waliokuweko pale, lazima sasa serikali itulize zile vurugu. Na matamko yaliyokuwa yanatoka pale ni kama tunataka sasa tuchome kituo, tunataka tufanye nini, yalikuwa ni matamko ambayo yanaonyesha watu wenye hasira ukiwaacha wanaweza wakafanya kitu ambacho kikaongeza madhara. Kwa hiyo lazima serikali kuingia kuchukua tahadhari ili kuzuia madhara makubwa zaidi yasitokee zaidi ya dhara lile ambalo lilikuwa limetokea. Bahati mbaya sana kila mtu akapata madhara. Kwa hiyo nitoe wito kwenu wanafunzi, nyie bado mnajifunza, bado ni watoto, endeleeni kutii sheria za nchi yetu. Tumeelewana eh? Pale tumejifunza kuwa yako makosa. Kwa macho ya kawaida ukiangalia eneo lile lina zebra na au lina alama za pundamilia ambazo zinamtaka dereva kama sio kusimama basi apunguze mwendo kwa kiasi kikubwa ili awalinde wale wanaopita, kwa sababu kwenye zebra ni haki kuhangaika raia wapite, ndio magari na usafiri mwingine uendelee. Kinachoonekana kwa haraka haraka ni kama dereva yule hakufuata sharti hilo la kupunguza mwendo au kusimama, ndio maana alipomgonga mwenzetu ilionekana madhara yamekuwa makubwa. Lakini bado pamoja na kosa hilo halikutupa sisi haki ya kulazimika kuchukua hatua dhidi ya dereva au dhidi ya chombo kile ambacho kimesababisha madhara, zaidi ya kungoja vyombo vya serikali vichukue hatua. Kwa hiyo nitoe pole na niwahakikishie, kwanza mliona kuwa serikali imeshachukua hatua. Dereva yule alihifadhiwa polisi na taratibu za serikali yetu, anaendelea na kesi ile, aijibie kama ambavyo aliwajibika kufanya kosa alilolifanya kwa mujibu wa sheria. Bado yuko anashikiliwa na polisi. Lakini la pili, kutokana na zile vurugu hakujulikana nani sio nani, nani amefanya nini. Najua kuna wenzenu na baadhi ya wananchi walishikwa wakawekwa ndani. Watu wale nimeshaagiza kuwa waachiliwe kwa dhamana na leo watoke ili waungane na shughuli za wanafunzi na wananchi wengine kama kawaida.